Mambo mambo, hiyo sasa ndiyo mtindo kila mahali Kenya, mambo ni one. Na hii uchaguzi ni one term versus two term. Hebu tuone watu wa one term hapa. One term, one term, one term. Asanteni sana. Kwa hivyo form ni Ongaro Jeremiah, hakuna mambo ingine. Na kama Ruto anadai anawapenda, miaka 3 amemweka kwa hali ya kukosa huduma ya hospitali. Hospitali hata za mission zile za Katoliki na wengine zinaanguka, amekataa kuwalipa pesa ya thamani. Ukienda hospitali SHA unaambiwa ulipe miaka 2, alafu anakataa kukulipia chochote. Huyo ni mtu anawapenda? Ile pesa wanaleta yote wangekuwa wametengeneza hospitali kama anajali maslahi yako. Ile pesa wanazunguka nayo wangekuwa wamesomesha watoto wetu. Imagine pesa ya shule inafika shule ikiwa ishafungwa. Watoto walikula nini? Tabu kabisa. Huyu ni mtu anasimamia uvunjaji wa pesa ya umma na wizi, na anajaribu kugraduate kama dikteta, akiiga mfano wa nchi jirani. Iko na mzee amekaa miaka 40. Sasa mimi namtumia ujumbe nikiwa hapa, we shall not allow you to graduate into a dictator. Hiyo graduation tumekataa. Na kama ameona umwagaji wa damu pale Tanzania na anafikiria atafanya hapa, aambiwe tumejipanga, hatutakubali. Hawa watu wa tume ya uchaguzi, ukishaingia ofisi kama kamishna, kama mfanyikazi wa Electoral Commission, uelewe mshahara unakula sio wa nyumba ya Ruto, ni mshahara wa kodi ya Wakenya. Mtufanyie kazi, tutampima kwa huu uchaguzi. Muweke uchaguzi wa haki, na ndivyo Kenya ijulikane form ni one term au ni two term. Mnasemaje? Mnasemaje? Basi waelewe, tafadhali usikose kwenda kupiga kura tarehe 27. Ukituona hapa tukishikana na ndugu yangu Matiang'i na wengine, tumekubaliana zote tungependa kuwa rais, lakini mtu mmoja tu ndio atakalia kile kiti. Na vile tunawapenda, tumesema tukiingia kwa nyumba tuseme ni mtu mmoja, wale wengine wote tutapiga laini nyuma ya huyo mtu. Ikiwa ni ndugu yangu Matiang'i, support 100%. Ikiwa ni Martha Karua 100%. Ikiwa ni Kalonzo 100. Hapa Kisii muonyeshe kwa vitendo, hapa Nyamira watu wa Abagusii muonyeshe ya kwamba mko nyuma ya one term kwa kutupatia Ongaro Jeremiah. Na ndivyo Ruto aambiwe hata huko kwao Rift Valley wote wanasemaje? One term. Mimi sijaona watu wa two term. Mambo ya uhalifu ndio jambo langu la mwisho. Hatutaki vita ya wenyewe kwa wenyewe. Tumekuona wewe Dr. William Ruto, na sijui kama hiyo dokta ni halali, lakini tumekuona wakati kulikuwa na maandamano unatuma wahuni wakiwa na rungu zinafanana, wanatembea na polisi na kuleta fujo kwa wananchi, mwishowe unatuma polisi wanaua vijana wetu. Hii uchaguzi tunakuangalia. Ukileta fujo tutajua unataka kufanya ile mambo nchi jirani imefanya, na hatutakukubalia. Ukumbuke ulipelekwa ICC kwa mambo ya kupigana. Ukitaka kurudi huko tutakurudisha. Lakini Wakenya wapendwa, mkatae fujo. Wewe kijana utapatiwa pesa, weka pesa kwa mfuko, ni pesa yetu.
Lakini usije ukatoe fujo kwa mwenzako, na mkipiga kura, kaa pale ulinde ile kura. Hawa ni wezi sugu, wanaweza kimbia na kura zetu. Mnakubali ya kwamba mtapiga kura na kulinda, mtawacha kura zetu kupotea? Mimi nataka muweke Matiang'i awe maritati. Rorae Matiang'i minto, rorae Matiang'i minto, rorae Jeremiah minto. Muwaweke wawe maritati na one term iwe nini? Maritati. Igo igo igo. Igo igo igo. Igo igo igo. Ni hapo. Asanteni.
Nataka niwaeleze hivi ndugu zangu na dada, hapa ni nyumbani. Abantu ba minto obokaya yo morochi bagenderete iga iga nigo botagete kondwania esegi motagete igo, sababu sana sana hii mambo ya by election ya ward hatuingilii. Na mimi hata wakati nilikuwa kwa serikali miaka 10 hatukuwa tunaenda eti tunatafuta pesa kurandaranda by election ya ward. Tunawaacha wananchi wanaamua wao wenyewe vile wanataka. Sasa mmeona pesa ya serikali hapa, magari ya serikali, hata waziri wa serikali aibu, anaenda kutafuta walimu kuwashurutisha aende kupiga kura ashindwe. Mwachie hivyo? Hapana, tufuate sheria. Serikali ikifuata sheria na sisi tutafuata sheria. They must lead by example. Wao wenyewe ndio serikali. Wakianza kuvunja sheria, they will have no more authority ya kutuambia tusivunje sheria. Na yale maneno walikuwa wanafanya jana kwa Natembeya, eti try to intimidate people, kupiga watu risasi, hatutakubali. We will not accept. Na motaka tuache hivyo. We are not expatriate Kenyans. We are here as of our rights. Sisi ni Wakenya na hii ni demokrasia, tutauliza chochote tunataka kuuliza. Hakuna mtu tunahitaji kuuliza ruhusa. Bora tu tumeheshimu sheria, tumelinda katiba, tumehakikisha kwamba tunaheshimu serikali. Lakini hatuwezi kuwaheshimu na wao kazi yao ni hiyo maneno ya kuregarega hapa, kuanza kutoa pesa, kufanya namna gani. Tusikubali maneno kama haya.
Sheria, serikali ikifuata sheria na sisi tutafuata sheria. They must lead by example. Wao wenyewe ndio serikali. Wakianza kuvunja sheria, they will have no more authority ya kutuambia tusivunje sheria. Na yale maneno walikuwa wanafanya jana kwa Natembeya, eti try to intimidate people, kupiga watu risasi, hatutakubali. We will not accept. Na motaka tuanze hivyo. We are not expatriate Kenyans. We are here as of our rights. Sisi ni Wakenya na hii ni demokrasia, tutauliza chochote tunataka kuuliza. Hakuna mtu tunahitaji kuuliza ruhusa. Bora tu tumeheshimu sheria, tumelinda katiba, tumehakikisha kwamba tunaheshimu serikali. Lakini hatuwezi kuwaheshimu na wao kazi yao ni hiyo maneno ya kuregarega hapa, kuanza kutoa pesa, kufanya namna gani. Tusikubali maneno kama haya. Namba 2, omo mro.
Hii sio kura ya kuamua ni nani atakuwa MCA hapa. Hii kura ina vitu viwili. Cha kwanza ni ya Ruto. Ruto's waking nightmare is to see Matiang'i as the candidate of the United Opposition running against him. Anatafuta mbinu zote kumpunguzia yeye mwenendo, aonekane kwamba hata Wakisii hawamtaki. Unasikia? Ya pili ni huku kwetu kwa upinzani. Sisi tuko timu moja, lakini katika hiyo timu pia kuna competition, ni nani atakuwa single candidate. If you do not have the support of your own backyard, you cannot win at national level. Lazima huu ndio msingi, nyinyi ndio nguzo ya mtu ambaye anastahili kuwa rais wa Kenya. Mjue ni jukumu lenu kusema hii si vitu ya kung'ang'ana hapa ati MCA, ati Ruto anataka. Hao watu wanakuja wa Ruto. Huyu musician wa Kikisii anaitwa ameimba juzi, Kikanika. Amesema ni vintu useless, TV change litmus paper. Yani ni vintu useless vitachenja litmus paper. Mumesikia?
Hao ndio vinyagarika ati sisi tukuje kubishana nao. Can I come here to compete with Ruto's bed handmaids wenye wanakuja hapa ati wanataka kusema mje kwa serikali mpate maendeleo? Tumwambie Ruto hivi, if Ruto has been to school, and I doubt that he has been to school, if he claims he has been to school, a president that is in power does not run on promise. He runs on record. Akuja aseme nimewatenda haya mazuri, hata miradi yenye Matiang'i aliacha wakati ametoka serikali nimemaliza. Ndiye aseme admire me to continue. Huwezi kuja hapo unaita watu unawahonga na kusema I want to do for you. That is in the province of stupid people, not clever people. Ya mwisho kabisa, ningependa kujihusisha na usemi wa ndugu yangu na wengine wote wamesema kwamba Ruto anaanza kutumia hizi by elections to test how to disrupt elections. Vile vitendo vya aibu jana wenye Wetangula spika wa bunge amefanya kutuma vijana kujaribu kuua Natembeya. Kwa lugha yetu wanasema a dying cow does not hide its private parts. This is a dying cow, miguu inaenda separately bila aibu, bila uoga. We will not be intimidated and will answer them in the coin that they understand. Asanteni sana.
Haya sasa,